Baya. Hapa napoongea ninao mashoga wanaotaka kuacha, wanatembea na pampers, anajisaidia muda wowote bila kujua. Jambo hili kwa utamaduni wetu, kwa sheria zetu, ile Penal Code namba 154 imetoa kifungo cha miaka 30 au maisha. Maana yake katika vitu vyote, iwe ni kiafya, iwe ni kiimani, iwe ni kisheria, iwe ni kiutamaduni, ushoga hauruhusiwi. Lakini bado kuna watu wanapiga kelele haki za binadamu. Nasema vichaa sio wametokea wapi? Hivi kweli haki gani ya kumzalisha mwenzako? Sasa kwa Yesu Kristo yote yanawezekana. Na imekuwa vita kubwa mno. Na kesho ninaanza zoezi rasmi. Yote tunatofautiana. Kuna wengine akiwa na zoezi lake gumu anaenda kwa waganga kienyeji, wanapiga na nazi kule. Na sisi tukiwa na mambo magumu tunatafuta mtume na manabii, tunakaa, tunakula mafuta, kesho tunanyanyuka. Na sisi kazi yetu ya kwanza ambayo tunakwenda kuifanya kesho, hatutaki mtu yoyote yule aendelee kutumia mitandao ya kijamii kusambaza uchafu wa namna hiyo. Kwa cha kwanza, sheria chini ya watu wa TCRA kwenye kamati iliyounda itaenda kushughulika na watu wanaosambaza kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni kwa ajili ya kuhabarisha umma, kuelimisha umma, sio kwa ajili ya kuharibu umma. Lakini la pili, tunaenda kushughulika na wale ambao wamelalamikiwa na familia zao. Ziko kesi nyingi tu, mama anakuambia mume wangu ndio kamlawiti mtoto wangu, na nimeondoka kwenye nyumba, kanifukuza kwenye nyumba, hakuna hata chochote nilichokipata, na hapa naishi kwa kupanga, kwa kuhangaika, lakini kwa kosa alilolifanya baba mwenye nyumba. Kundi la tatu la kuhangaika na wale ambao wametengeneza madangulo. Watumishi wa Mungu mfahamu, movie za ngono zamani zilikuwa zinaektiwa nje zinaletwa hapa. Sasa hivi zinaektiwa hapa hapa Dar es Salaam. Na wanatumia njia mbili. Moja, wanawachukua mabinti, wananunuliwa vinywaji, alafu wanawekea madawa kwenye vinywaji, wanawabeba, wanawapeleka kwenye vyumba vyao, wanaenda kuwarekodi, baadaye wanawatupa. Kwa hiyo mkabaki mnalalamika, kuna watu tunaona baharini huku, kumbe wengine wanatupwa kwa kunyweshwa madawa baada ya kuweka picha za ngono. Lakini kundi la pili ndio linalofurahia tu. Wanakusanya, wanalipwa hela, wanaenda kufanya, baadaye wanaondoka sana. Kwa hiyo ni kundi ambalo kesho tunaanza kushughulika nalo. Kundi la nne ni kundi la madangulo. Kuna watu wamesimama barabarani tu. Wewe unapita na mwanao, unapita na mama mkwe, yeye amevaa pale kichupi anajiuza. Huu sio mkoa wa staili hiyo. Nataka ule mkoa uliosimikwa madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo kundi lipo, wamejaa huko, ukipita huko wapo tu. Sasa wengine wanapiga kelele, oh, sasa mimi nafanya mambo yangu faragha, nimejificha na nini? Sasa kama umejificha, sisi tumejuaje? Hello? Yaani mtu analalamika, mimi nimekaa zangu, nimefanya mambo yangu faragha. Sasa kama umefanya faragha, umejificha, sisi tumejuaje? Kama sisi tumejua, manake tena sio faragha. Kwa hiyo wajitahidi wafanye mambo yao ambayo jicho la Mungu halitawaona, jambo ambalo usiamini kama linaweza kutokea. Nimesema haya kwa kifupi, lakini nikijua nilipambana ile ya madawa ya kulevya ilikuwa kubwa. Nimeingia kwa ile wanawake waliotelekezewa na watoto wale, na yenyewe ilikuwa kubwa. Kaingia kwenye mashisha ilikuwa kubwa, lakini hii ya nne ni kubwa zaidi. Ni kubwa zaidi kwa sababu gani? Tanzania kwa mtandao wa mashoga Ndio wameiteua kuwa ni nchi ya kuwasaidia kusambaza ushoga wa Afrika. Na moja ya sifa kubwa wanayoiona ni kwamba Mtanzania anapendwa na kila Mwafrika. Kwa tukimtumia Mtanzania tunamtumia mtu mzuri zaidi anaweza akatufikishia ujumbe kwa mataifa mengine ya Afrika. Na lengo lao ni kutukosanisha na Mungu. Kama ambavyo wao na nchi zao wameshakosana na Mungu, ndio maana wanakula magarika kila siku. Hawaishi kuwa na matetemeko na kila aina matishio ya ugaidi yako juu yao kwa sababu wamemwasi Mungu. Wanataka Afrika nayo iwe sehemu na Tanzania itumike kama njia ya kufikisha ujumbe wao wa uovu. Jambo ambalo nina uhakika kwa mafuta ambayo Mungu amempaka Rais Magufuli, kwa mafuta ambayo Mungu ametupaka kwa kusudi la kanisa, hawatashinda. Nikipata nafasi hii, fuatilieni tu habari za duniani kule, utaona jinsi ambavyo wanahangaika kama vile ni haki. Sasa sielewi, labda watumishi wa Mungu mnaweza mkanieleza.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sport Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories, kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sport Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.